Tumekuja au tumeambatana na wenzetu kama nyinyi wanaotoka ndani ya hii Morogoro, Mvomero, nafikiri mnaisikia au wengine mshawahi kufika. Bahati nzuri nyinyi sasa ni wakulima wazuri, tunaendelea kupambana na changamoto kama hizi nilizokuja kuzisikia zinazozungumzwa za masoko na mambo mengine. Mmeendelea kiasi, lakini sasa kwa maeneo mengine tumewageuza kama shamba darasa. Nyinyi mnazalisha na tulikwisha kupata elimu baadhi yenu tukaruka maji mpaka visiwani. Kuna maendeleo, kuna uelewa fulani fulani. Wenzenu hawa wao wamekuja sehemu kubwa wao miti hii tunayoizungumza ya mikarafuu, midalasini, miliki wanazo, lakini pilipili manga na vitu vingine wao hawana. Leo tumewaandalia ziara, imeanza mbali tu, imeanza Mkuyuni, imekuja Matombo Matombo, sasa imefika mpaka huku, angalau waone yale mambo kwa macho yao, isiwe hadithi. Kama mikarafuu basi waione mikarafuu, kama karafuu zenyewe wazione nini karafuu, kama pilipili manga wazione pilipili manga, kama mdalasini wauone mdalasini. Kwa hivyo nyote nyinyi sasa kutoka Mvomero na kutoka hapa Tawa, mjue kwamba serikali yenu hii inaendelea kuwapambania kwa namna moja au namna nyingine, kwa makundi mbalimbali yaliyokuwemo ndani ya Morogoro, ikiwa Watawa, ikiwa Mvomero, kwa ile hali iliyokuwa nayo, basi serikali ya mkoa kwa miongozo ya serikali kuu ifanye juhudi zozote wanazoweza kuzifanya ili tuone tunaendelea.
Shukuru sana wenzetu wa Mvomero kututembelea. Mvomero oye!
Oye!
Mkafanye mambo kule, ile milima mimi naijua. Pale kuna mazao mazuri sana ya viungo kama endapo mtakuwa serious. Karibuni sana, tunawatakia kila la heri katika mafunzo mkuu.
Mariam Ali Koloela, natokea kijiji cha Pemba, kata ya Pemba. Mimi ni mnufaika wa Pamsi Foundation Tumbo. Kwa kweli tumeneemeka, tumejifunza kilimo cha karafuu na mdarasini. Kwa kweli wawezeshaji wametuwezesha jinsi ya upandaji na uvunaji. Kwa hiyo sehemu zote tulizotembelea wawezeshaji wametuelimisha na kweli tumeona, na sisi tukitoka hapa TAWA tutaenda kuanzisha kilimo cha karafuu na mdarasini, kilimo endelevu.